N'emikwano gyaffe gyonna.
Kijiji cha Msomera ni kijiji kilichopata umaarufu baada ya serikali ya Tanzania kuwahamisha wananchi wa Ngorongoro kwenye kijiji hicho. Hali halisi ikoje kwenye kijiji cha Msomera? Karibu fuatana nami Abel Said Lowassa kwenye makala hii. Kijiji cha Msomera kimesajiliwa mwaka 1992 na hadi sasa ina jumla ya wakazi takriban 7,000 ambao wengi wao ni wafugaji wa jamii ya Kimaasai. Serikali ya Tanzania imeweka nguvu kubwa katika kijiji hicho ambapo imeweza kujenga miradi mbalimbali kama shule, kituo cha afya, kituo cha polisi pamoja na miundombinu mbalimbali. Kutokana na mwingiliano huo kati ya wazawa wa Msomera na wafugaji kutoka Ngorongoro kumeleta matokeo gani hasa kwa wananchi waliokuwa wakimiliki ardhi hiyo ya Msomera?
Mimi ni jina ni Raeli Simeon Tia. Nimenyang'anywa mahali ya makazi, sina mahali sahihi ya kukalia na mahali ya shamba. Miaka 35 tumesafishwa kwa jasho yangu, na saa hii amepokonya yote, hata mahali ya kulimia watoto sina saa hii. Naomba ni serikali wasaidie. Mimi ni Raeli Simeon Tia, kwa sababu malalamiko yangu amelalamika kwa wenyekiti na mwenye mtendaji na hajasikia. Hata saa hii kinyesha mvua, sina mimi mahali saa hii ya kulimia watoto wangu, na nimejaribu kuongea na hajasikia chochote. Kwa hiyo naombeni jamani, serikali nisaidie kwa hiyo kwa ile jambo, kwa sababu mmeshindikana. Hata roho yangu saa hii yameumia, hata mimi saa hii mimi amekufa, mimi nabaki tu kusikwa.
Serikali inachofanya ya Tanzania ni kutugonganisha sisi Wamasai kwa Wamasai, kwa sababu kule Ngorongoro wanawatoa Wamasai wanakuja kutuchanganya au kutugombanisha sisi jamii moja. Unaleta mtu kutoka Ngorongoro unakuja kunipokonya mimi hapa, unampa yeye. Wapo unategemea nini? Unategemea mimi nitagombana na yule kwa sababu mimi sitakubali kuondoka, na yeye amekuja sasa, umeshamuonyesha kwamba ni ya kwake, kwa hiyo tayari umetutengenezea mgogoro. Nataka kuambia serikali ya kwamba hiyo mpango asitishe, na Wamasai pia wajue wa Ngorongoro kwamba wanapoletwa hapa Msomera ni eneo la watu, sio hiyo pori tengefu wanaosema serikali, kwa sababu kama pori tengefu imekuwepo, lakini watu wamekuwepo, nadhani watu wamekuwepo kabla hata ya hiyo pori tengefu kuwepo, kwa sababu hata kabla ya uhuru wa Tanganyika kupatikana hapa tayari bado Wamasai wanaishi humu. Wamasai wa Ngorongoro wanaelewa kwamba ile eneo ndio ilikuwa Wamasai wanaita Moipo, na Moipo ilikuwa ni kubwa, inaenea hadi eneo la Kiteto. Ndio sehemu moja ambayo Wamasai walikuwa wanaishi.
Pamoja na mambo mazuri ambayo serikali imeweza kufanya katika kijiji cha Msomera, lakini wananchi wazawa wa Msomera wamekuwa wakipasa sauti zao kwa serikali juu ya ardhi yao iliyogawanywa kwa wananchi wa Ngorongoro.
Sasa watu ambao imekuja kwa ajili ya sisi. Sasa mimi nilikaa nakaa wapi au naenda wapi? Ikienda wapi sasa? Na sisi ni ujue ni ulimaji ya shamba. Sasa nalima nini? Japokuwa sasa shamba sina. Na jirani zangu hana, wote nilikuwa pamoja. Sasa mimi niishi wapi au niende wapi? Na mimi si kitongoji cha Msomera. Naenda wapi sasa? Japokuwa sasa hivi mimi niko hapa. Ndio maana yake mimi nalia baba sana. Hata sasa hivi roho naniuma.
Alafu heka 5 ya shamba. Watu familia kama mimi sasa hivi niko watoto 8. Yaani heka 5. Ni nani, yani hiyo heka 5 nani nategemea? Ni mimi au wale watoto wangu? Wajukuu nimeshapata tayari. Kwa hiyo mimi naongea kwa hivyo.
Zamani nimekata nini hii, kila mtu nimekatia nini ile eneo, hatuangalii hilo kabisa, hatuangalii. Ng'ombe yetu sasa hivi inahangaika, hakuna pahali ya kukaa. Hata wewe ukiona sasa hivi hakuna hata mbuzi wala ng'ombe. Ni muda mrefu hakuna.
Si wakazi wa Msomera. Mimi naitwa Hamza Juma Hassani, niko kitongoji cha Lumoti. Serikali yetu imetuletea ugeni. Ugeni, tukizungumza ugeni hauna matatizo, lakini mbele yake ukasababisha matatizo. Matatizo ya msingi sana. Nimekutwa na eneo langu mimi Wanamsomera, nikapokonywa eneo langu mimi Wanamsomera, akapewa mgeni, kinyume cha kutokuelewa kwamba kesho kuna tatizo hili na hili na zoezi hili na hili, unakuta unavamiwa kwamba hili eneo ni eneo tengefu, kuanzia sasa hivi rudi huko likotoka. Na mimi nikiangalia huko likotoka ni wapi, na niko Msomera, nimekutwa na makazi pale pale, nimekutwa na shamba pale pale, na wanawake wawili na watoto 13, mwingineo tuseme familia nzima. Kwa mwaka huu, kwa muda huu unaambiwa uondoke. Hii familia nitaipeleka wapi? Wakati tegemezi langu mimi ni kilimo, na unatolewa sasa hivi shambani kwako na majumbani kwako, anapewa mgeni aliyokuja kutoka Ngorongoro. Naomba serikali na rais wetu, tukiwa tunamtegemea na ataomba tena ili tumkabidhi nchi, atufikirie na sisi kwenye swala hili, maana sisi wote ni wananchi, hatuna budi ya kumhama na hakuna sehemu nyingine tutakaokimbilia kinyume cha yeye. Jamani, nasisitiza tena kwa umma huu tuliokuwa nao, tunamuomba Mama Samia hili swala alishikilie, aliweke kipaumbele, na sisi ili tufaidike kwamba hapa nchini kweli tuna uhuru, na mama zetu ndio hao mnaowaona nao wanasikitika, wanalia.
Haya, jina langu naitwa Hadija Juma, nakaa Msomera, kitongoji cha Lumoti. Mimi nimekaa hapa Msomera, nimekutwa na ugeni shambani kwangu, wamekuja kukata viwanja vyote vya makazi, shamba langu lote. Ikiwa mimi shamba langu ina miti, miembe, mpapai, mkonge. Naambiwa kwamba hapa sasa usizungumze lolote, isipokuwa wewe utaonyeshwa sehemu nyingine ya shamba. Wameenda kunionyesha, lakini sina mahali, sina kitu cha kufanyia hiyo kazi. Nimeonyeshwa msitu na tena ni mbali sana. Mimi nina familia ya wanafunzi watano wanaosoma shule ya msingi. Waliomaliza ni wawili tu. Lakini mimi tatizo langu nalia sana kwa sababu shamba langu ni kubwa sana, ni hekari karibia 30, nimeenda wote, na naambiwa kwamba wewe usilime hapa, utatafutiwa sehemu nyingine. Kwa hiyo hapo mimi nasikitika sana. Mimi watoto nasomesha na shamba, watoto wangu mimi wanakula kwa ajili ya shamba, watoto wangu wanasoma, wanavaa kwa ajili ya shamba. Sasa hivi nimeambiwa nisifanyie kazi hiyo shamba. Nasikitika sana, nalia sana, sina sehemu ya kulima, na tena nalitegemea hilo shamba kwa ajili ya kusomeshea watoto. Sina kazi yoyote ya serikali wala sina mshahara wote ninaolipwa serikalini, ni shamba tu. Sasa hivi nimetulia tu, naangalia tu, sina sehemu nyingine ya kufanya tena biashara wala nini.
Serikali ya kijiji cha Msomera ambayo imepewa jukumu la kusimamia ardhi ya Msomera, wao wanazungumzia vipi jukumu lao la kusimamia ardhi hiyo? Mwenyekiti wa kijiji cha Msomera, Martin Ole Ikayon Paraketi, anasema.
Kifupi kwanza, mimi ni mzaliwa wa hapa Msomera, lakini nilizaliwa ikiwa eneo hili ilikuwa bado sio vijiji, maana nilizaliwa mwaka 72, lakini nilizaliwa kwenye kata hii ya Msima.
Kwa hiyo mimi ni mwenyeji, ni mzaliwa huku, nimekulia huku mpaka nimekuwa mzee hapa. Kwa hiyo kutokana na zoezi la serikali la kuhamisha wenzetu kutoka hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro, sisi kama kijiji cha Msomera tumeipokea na tunaendelea kushirikiana vizuri. Sisi hatuna mgogoro kwa sababu kijiji hiki kimeshapangwa na serikali kwa kama kuwekwa mpango wa matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo kimeshapimwa kila eneo viwanja kwa makazi ekari 2.5 na mashamba ekari 5. Na kwa kweli zoezi hilo limeshafanyika, sababu vile vitu ambavyo serikali ametuahidi kwamba atafanya ameshaanza kufanya, sababu kuna wenyeji tayari wameshapewa ekari 2.5 na wamepewa na hati, na pia kuna wameshapewa na mashamba, lakini vile vile na wale wenzetu waliohamia kutoka Ngorongoro. Kwa hiyo unasema kwamba ni haki kwa sababu wote wanapewa sawa.
Kutokana na mwingiliano huo, serikali inazungumzia vipi kuhusu mwingiliano huo na namna ya kutatua changamoto ya migogoro ya ardhi kwa wananchi wa eneo hili? Mkuu wa wilaya ya Handeni, Wakili Albert Msando, anaeleza hatua zilizochukuliwa kugawa ardhi hiyo kwa wananchi wa Ngorongoro na mpangilio wa matumizi bora ya ardhi.
Kijiji hiki ni kijiji ambacho kimesajiliwa, kilisajiliwa kwa mara ya kwanza mwaka 1992. Hapo awali kilikuwa ni kitongoji, ambapo kabla na baada ya usajili wapo wananchi ambao walikuwa wanaishi katika eneo hili baada ya kuwa wamelivamia kipindi cha nyuma. Ninaposema uvamizi, ni uvamizi kwa lugha chanya kwamba walikuja kwenye eneo hili na kuanza kufanya shughuli za kilimo na ufugaji ndani ya eneo. Lakini tangu mwaka 1974 eneo hili lilikuwa limetangazwa rasmi kama pori tengefu kupitia GN, kwamba GN ipo iliyotangaza eneo hili kama pori tengefu, na nitapata nafasi ya kuwapatia nakala yake ili muwe nayo. Kwa baada ya kuwa ni pori tengefu, wananchi walianza kuingia kwenye maeneo mbalimbali katikati ya pori na kufanya shughuli zao za kilimo na ufugaji. Lakini mwaka 92, pamoja na kwamba lilikuwa ni pori tengefu, ambapo naweza kusema ni kwa makosa yaliyofanyika, walisajili kijiji ndani ya pori tengefu, ambapo kijiji hiki kiliendelea kuwepo mpaka pale mwaka jana serikali ilipokuwa imeamua kwamba kwa wale wananchi ambao watahama kwa hiari yao wenyewe kutoka Ngorongoro kuja huku, basi wataanzisha makazi hapa. Kwa serikali iliamua kuchukua hatua na kulifuta pori tengefu na kuruhusu eneo hili lipangwe kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Kwa serikali imelipanga eneo hili kupitia Tume ya Upangaji ya Taifa, Tume ya Mipango Miji, Tume ya Mipango ya Ardhi, na sasa tuna mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye eneo hili ambalo maeneo tofauti tofauti yameainishwa kama ambavyo nitapata fursa ya kuwatembeza ninyi kama waandishi wa habari muweze kuyaona maeneo hayo ambayo yamepangwa. Sasa zoezi la upangaji wa pori tengefu la Handeni, ambapo kijiji cha Msomera ni sehemu ya pori hilo, imeshakamilika, na maeneo yaliyopangwa ni eneo la malisho ambapo tumetenga ekari 22,000 kwa ajili ya malisho. Kuna eneo kwa ajili ya kilimo ambapo limetengwa. Kuna eneo kwa ajili ya makazi ambalo tayari limeshatengwa na lipo. Kuna eneo kwa ajili ya huduma mbalimbali za kijamii kama shule, kituo cha afya, zahanati, maeneo kwa ajili ya visima na maeneo mengine kama vile maeneo ya michezo Yote hayo yametengwa na yapo. Na mpaka sasa serikali inaendelea na zoezi la kugawa maeneo hayo kwa wananchi, kwanza wale ambao walikuwepo ndani ya eneo hili kabla ya pori tengefu kufutwa, lakini pili kwa wale ambao ni wageni wanaotokea Ngorongoro. Baada ya mwaka 92 kwenye mwaka 2010 wananchi takribani 21 walimilikishwa ardhi ekari 50 mpaka 100, ekari tofauti tofauti kupitia halmashauri ya kijiji, wakapata na hati zao za kimila. Kwa hiyo wale ndio ambao mliwasikia wakisema kwamba wanamiliki hati za kimila ambazo zimetolewa hati mpya sasa hivi juzi juu ya hati nyingine. Ningependa kuliweka hilo vizuri kidogo kwamba hati zilizotolewa sasa hivi ambazo wamepewa ekari 2.5 kwa ajili ya makazi na ekari 5 ndizo hati sahihi. Kwa sababu gani? Zile hati za mwanzo za kimila zilitolewa kwenye eneo ambalo ni pori tengefu toka mwaka 1974. Hilo la kwanza. Kwa hiyo isingewezekana kisheria ukatoa hati juu ya eneo ambalo ni pori tengefu kwa sababu ile ardhi sio ardhi ya kijiji. Kwa kijiji hakikuwa na mamlaka na afisa ardhi hakuwa na mamlaka kutoa hati ya kimila kwenye eneo ambalo ni pori tengefu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, zile ekari 50 50 ambazo wanasema sasa hivi kwamba serikali imewanyang'anya, wale walijichukulia wenyewe bila hata kuwa na mkutano sahihi wa kijiji. Yaani hata tungesema basi eneo hili sio pori tengefu, ni eneo la kijiji, walipaswa kuwa na mkutano sahihi wa kijiji ambao ndio ungegawa zile ekari 50 50 walizokuwa wanazitumia kwa shughuli za kilimo, jambo ambalo halikufanyika. Na ni wachache ambao walikuwa kwenye uongozi kipindi hicho waliojipatia zile ekari 50 50. Wananchi wengi walioko hapa hawana hizo ekari 50 50 ambazo hawa wachache wanasema ni za kwao na wanataka wazimiliki wao wenyewe. Sasa hayo ni mambo mawili nilitaka niaweke vizuri kwenye malalamiko kuhusu swala la ekari 50 ambazo wanasema zimeporwa. Lakini katika hilo hatukatai kuna baadhi walisafisha hayo mashamba, lakini sio wote kama wanavyodai kwamba mashamba yao walitumia nguvu kubwa sana kuyasafisha na sasa serikali imeondoa hiyo nguvu yao walioitumia pale. Kwa nini tumesema hivyo? Ni kwa sababu baada ya mimi kuwa nimeteuliwa kuja hapa, zoezi la kuonyesha makazi kwa wale waliotoka Ngorongoro lilikuwa linaendelea na wananchi waliokuwepo hapa wanaendelea kuwepo. Mheshimiwa Waziri Mkuu alituelekeza, na maelekezo yalitoka moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais kwamba pamoja na kwamba wale watu waliingia kinyume cha sheria wakati likiwa pori tengefu, wananchi wote wapewe ardhi kwa usawa.
Mtazamaji, tunafikia tamati ya makala yetu ya leo kutoka katika kijiji cha Msomera. Mimi ni Abel Said Lowassa. Asante.